Even their kid, they can mock you.
Mtoto anakutukana tu.
Wanakuja wanakumwagia maji, wanakupincha hapo, wanakufanyia kila kitu and you can't beat them. Wanakutoa kitambaa, wanacheka nywele yako vile iko ngumu.
And they call you these words.
Yeah. You can't beat them. You can't pinch them. You can't shout at them. You have to always like to fake a smile. But these people, they are hurting you.
A story a day.
Baba kaekelea gani kwa meza?
Gun.
Huko mnaficha risasi. Saudi risasi zinachezewa na watoto kama pekele.
Wacha.
Huko watoto wa Saudi wanacheza na risasi kama pekele. So huko ni normal thing. Risasi ikawekwa kwa nini mbili kwanza, zikawekwa zikasetiwa, gani ikawekwa hapo kwa meza. Now mama akaniambia, "Baba want you to say that you burn yourself. Don't say that he burn you. If you say that Baba burn you, we are going to kill you." Jeff, hii ni gani? Huu ni mimi. Sina serikali ya Kenya hapa nyuma yangu. This is my enemy. In my shoe, that was you. Ungefanya nini?
Nimejichoma.
Alafu, that's what I did.
Nimejichoma.
So ukajigeuzia tu.
Yeah, that was what I did exactly. Lilikuwa jikoni, nikashikwa na kizunguzungu, nikaenda kuchukua maji ya nini ya Ya kettle.
Kettle.
Nikateleza, nikaanguka, nikajichoma. So nimejichoma. Nobody did this to you. No one. Baba, I burn you? No. I burn myself. So nimefunga kesi.
Kwisha.
Na nikuulize, muskia tu ma story that Saudi Arabian households are this bad. Did uli interact na other families ukaona ubaya yao ama tu, ama hiyo kila nyumba iko na shida tu yake?
No. No. Kila nyumba iko na shida yake. Kila nyumba iko wanatucall sisi monkey because we are black. How can you fake your smile? Hi, my friend.
But Faith, hii ni slavery. This is modern day slavery.
Exactly. Now after kupiga picha nikatuma Kenya, my husband amewaambia. Now the man realize wakati alipigiwa simu juu alitumiwa mpaka hizo picha. Na wakati akaniita kwa nyumba akaniambia, "Waro when waro hospital." Hatukuenda hospitali, kumbe tulikuwa tunaenda kwa ofisi ile sasa ka branch kako huko Harare. Kwenda kwa branch, kwa hiyo ka branch akanthreaten kwa gari, akaniambia, "Say the same same thing." Gani yake iko pale kwa hii nini ya Yeah.
Glove box.
"Say the same same thing. You see, this one is not a toy. I will kill you. If you change the statement, I'm going to kill you because you are coming back with me." Nikafikia yenyewe ni jokes. So mi kufika nika explain, wakaniambia No.
Uka explain sasa ukweli ama sasa hii story? The new story.
Uh-uh, I ban myself. You can't change the statement, my friend. You are not with security there. Don't change the statement. I ban myself. Now again, the office guy on a record. Now wakatumia Kenya. Kenya wakaamini nilijichoma.
Ulijichoma.
I have to go back with this guy because hapo kwa hiyo ofisi hawana hostel. I have to go back with that guy ndio kesho nikatie tikiti niende Riyadh. I did that. Fika hivi tukiwa kwa gari nikasikia mama anamwambia Gulifeiji bijuala thani. Ambia Fei alete ile simu ingine yenye amepiga naye picha ikatuma Kenya. Now they want the secret for now they know I have another phone.
Na iko pale kwa kibeti.
Iko pale pale kwa kibeti. Ah ah, iko kwa kibeti. Ilikuwa juu ya mokaef huku tunaita IC. Wakati kiliumana nikapiga hiyo picha, nikateremka chini, nikaenda nikaweka juu ya mkaifu nje. Mkaifu unajua mwili yake yote inakuanga IC, mwili yake yote inakuanga nje, kwangi ndani ya wall. So nikapanda juu ya ndoo, nikaekelea juu simu, nikaasha location, nikajua in case of anything watakunitafuta na hiyo location.
You are a very bright girl.
Yeah.
Extremely.
Na simu yangu hata tukienda pale liliacha pale juu ya mokaifu. Tukirudi tulipitia geti ya nyuma. Geti ya nyuma ni hivi ndogo. Mama mbele, mimi katikati, baba nyuma, huwezi ponyoka. Mimi kwa nyumba, thank God, sijui takataka nani alitoa nje. Mungu anaworkingi in a different way. Hii, mi niliona God. Sijui nani alitoa takataka nje. So mi kufika alikuwa nimevaa closed shoes. Au alikuwa amevaa open. Si ya open si utafaa tu hivi kama slippers umeingia. Mimi closed lazima nikanyage ingine, nikanyage ingine nitoe.
Nitoe.
Now mama aliingia, baba akakuja nyuma yangu akaingia. So akiingia akitoa vitu zake kwa mfuko akaniambia, "Fei, yala kubizibala by the tali hina jibijual thani."
Leta ile simu umeficha. Sasa kule hiyo.
Enda utupe takataka, ukuje hapa ulete hiyo simu ingine.
Oh. Ehe.
Ha, si ni Fei.
Si mimi ni Mkenya? Sicheze kama wewe. Uko na karatasi zako? Eh. Uko na 1050 riali yako hapo kwa kitambaa? Eh. Hii ni simu yako iko nje. Nini unarudi kwa nyumba? Nini unarudi kwa nyumba? Passport tu? Hapana. Mi nilienda, vile nilibeba hiyo takataka, nikafika pale chini kwa mkaifu, nikapanda, nikachukua simu yangu, nikaingisha kwa kibeti yangu kama kawaida. Ha! Mimi huyo kwenda kwa building ingine ilikuwa ni kama inachimbwa. Sasa inataka kujengwa. Sasa kukimbia kuingia kwa hiyo mjengo, kufika mwisho ya mjengo, mtaro kubwa, ingine huku, ingine huku. Nikafikiria kama watu 20. Hii kitu nikapatikana hapa, ile ni gani? Nitashutiwa na nitupwe hapa. Nikitupwa ndani hii mtaro, kwisha maneno. By the time hao watu wakuja wajenge, nitakuwa mifupa mitupu. Now, nitoke ndani ya hiyo building. Kutoka tu hivi, mzee ndo huyo na gari. Nikalala chini. Ile kulala chini ndio sasa niliumia hapa. Hii ngozi ya hapa sasa ilitoka. Juu sasa ilikuwa imeanza kufura. Ile kulala chini, bosi akapita. Bosi kupita akaenda, akarotate hiyo street hivi, akarudi ile side ingine. Mimi nikateremka, nikaangalia juu ni the same same street. So nikaangalia huko chini kama mama ako kwa gate. Nikaona iko clean. Mimi huyo nikacross, nikaingia kwa parking ingine hapo nikakaa. Sasa nataimiana na hizi lami. Kukue silent. Hakuna gari inakuja. Juu unaweza pita hiyo lami na nini na boss ndio ule anakuja, hata kupita na wewe utashangaa. They kill like, wanakuwa kama kuku. Hawajali, wanaona sisi ni kuku. Now, wakati gari zilinyamaza, mimi huyo kwa barabara. Barefooting. Ka, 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 ka. Hata si 10 meters, my friend. Hata si mbali. Kitu tu tofauti ni, unaona, hii ni roundabout, hizi ni building. Now, hii Red Cross iko hapa nyuma. So, ni kama utacross hii barabara uende hivi, ndio ukiangalia hivi, ndio utaona Red Cross. Manze jo nilikuwa nateseka na Red Cross iko tu hapa.
Okay, na Red Cross.
Eh, hata si mbali. Hapa. Nimekula shida kwa hiyo nyumba. Niliona tu Red Cross. Mimi huyo pa. Nikaingia, wakaniuliza, "Ushi mushkila, nini mbaya?" Nikamwambia, "My boss want to kill me. What's wrong?" Nikamwambia, okay. Nikawaeleza. Mimi na akili yangu ndogo, bado nasema I burn myself. Wakaita polisi. Kuita polisi, polisi akakuja. Mimi na hii akili yangu ndogo, I burn myself. Tukaenda hospitali. Hospitali, mimi na hii akili yangu, polisi mpaka anaandikisha statement, I burn myself. Morning sasa. Kitu ya kwanza kufungua hivi macho, juu nilifanywa first aid, nikapakwa dawa, nikafungwa mkono, nikaekelewa maji ya uchungu, nikalala. First thing in the morning kufungua hivi macho, naona mjamaa na kanzu ya white.
Boss wako. Ayo.
Ananiambia, "Fei, yalla, wa robet." Huh?
Ati come, we've missed you.
Yeah. I was like, eh? Ana robet inti? La, ana mafi robet inti. Mimi siwezi enda kwa nyumba yako. Wacha tu nikwambie ukweli. Sasa tukiongea hivyo, polisi naye akakuja, daktari naye akakuja. Polisi akaniambia, "You have to go 'cause tumemaliza kesi." Nikamwambia, "No, I'm not going back because yesterday, now I am in my senses. I know who burned me." Akaniuliza, "Why?" Nikamwambia, "Jana nilitoroka, nikaenda police station. Alinipiga asubuhi, nikatoroka, nikaenda police station. Polisi wakamwambia nipeleke maktaba. Maktaba hakunipeleka. Aliturn gari, tukarudi kwa nyumba. Akanipiga mara ya pili. Akanilazimisha nifanye nini? Nipike. Mara ya tatu akanipiga. Mara ya nne ndio amenimwagia maji in the same day. Na huyu mtu amenitesa kuanzia sijui lini. Nikicomplain kwa ofisi yangu inisaidie. And then now, mnaniambia nirudi kwa nyumba yake na amenyang'anya mpaka simu yangu. Kitu imefanya nikatoroka ni hizi. Sasa nikatoa mpaka simu yangu hapo kwa mfuko yangu. Kitu yenye imefanya nikatoroka ni hii simu. Juu alikuwa anataka hii simu. What if ningewapatia hii simu wangenifanyia nini? Sirudi kwa hiyo nyumba. Now, hapana, rudi tu, sijui nini. Hata bosi anasema, "Rudi tu, tutakutibu." Mimi nikasema, "Hapana." Now, daktari uzuri, daktari alinisikiza na polisi wakanisikiza, wakanisikiza kwa makini, wakamwambia, "No, we have to do what the girl want. Wewe enda kwa nyumba, ulete vitu zake, aende maktaba. Mkimaliza kesi yenyu, basi." Now, Saudi Arabia, either utoke kama wewe ni kiwete, utoke ukuwe kama wazimu, utoke ukiwa kwa sanduku, na ukikuja ukiwa hai, shukuru Mungu.
akakubali.
Those are things zinatungojeanga tukienda Saudi.
Na mko wengi, na bado munaenda.
Ai, tunaenda day and night, tunaenda, tuko wengi, hatusikii Kenya ni Kenya tu.
Huku pale ulikuwa kwa ule mbaba na ule mama, did you ever have any free time ama you used to work Monday to Monday?
Monday to Monday.
From
No resting hours.
From 9 to 3 a.m.?
Yeah.
Monday to Monday.
Monday to Monday, no resting hours. Now I'm that sharp guy. Now wakati nilipata na ikama yangu, mi nilipiga picha nikapiga picha passport yangu. Juu the moment you land Saudi Arabia Dammam hivi, ule mtu anakuja kukuchukua anakuambianga jibi passport, leta passport. So passport yako unaioneanga tu kwa ndege, ukifika huko unanyang'anywa kila kitu. Wakati nilikutana nazo nikazipiga picha, so ziko kwa simu yangu. Nikamwambia niko nazo kwa simu, akachukua akatoa photocopy. Saudi Arabia huwezi tibiwa kwa hospitali ya public kama una ikama.
Ikama is a work permit.
Yeah, ni kama ID.
ID.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, wanakutolea tawakali, so you can enter anywhere ukiwa na hiyo kitu inaitwa tawakali kwa simu yako, hospitali unatibiwa nayo. Tukatibiwa. Now the boss is demanding nilipe 118K, of which sina. Ninafaa nijilipie tikiti nirudi Kenya. Siwezi enda kazi tena. A good cousin of mine ako Dubai. Nikamtumia hiyo picha nikiwa hostel. Huyo rafiki, huyo cousin yangu akashare na jamaa mwingine ako majuu anaitwa Nelson Mdhama Miriuki. Mike Nelson Mdhama Miriuki. Now Nelson Mdhama akatekia from there. Akasema, "I'm going home." The only thing ile aliniambia tu, "Faith, have faith, you are going home." Now nikamuuliza, naendaje nyumbani na wanataka hiyo 8? Akaniambia, "Don't worry, you are going home." Akaniuliza, "Faith, can you explain to me what went wrong exactly this day ndio upate, ndio uchomwe mkono?" So mi nilimwambia everything. That man listened to me very keen. Akanisikiza, akanisikiza, akaniambia, "Okay, in this case you win. Even me, if I was your judge, you win this case. But the problem is, I can't assure you of your security. I'm leaving. Do you have anyone who can pay your flight ticket?" Kwa imani nikasema, "Eh, sina hata no pesa nyumbani." Unasikia alikuwa anatuma nyumbani, Fred ameulizwa pesa, anasema hana hata shilingi. Now there's a group, kuna group nikiwa huko Saudi, kuna group mi naitwanga Pendo. Imo, WhatsApp, wapi wananijua kama Pendo. Now there's a group tulikuwa tumefungua ya Mr. Right, anajiita Mr. Right. Mr. Right akaniuliza, "Kuna kitu nimeona Facebook. Ni wewe ndio nimeona Pendo?" Nikamwambia, "Eh." "And now unapangaje?" Nikamwambia, "Mi sina mbele na nyuma." Akaniambia, "Don't worry, wewe ufungua group, tuone kama tutachanga do, tukusaidia hata kama ni flight ticket urudi home." Hao wakafungua, mi nikawaachia. Ule jamaa huko akasema atanilipia tikiti. Si roho ikapoa. Na I'm coming back home. Wale wakanichangia ikafika 14K. Hii group ya Mr. Right ikanichangia ikafika 14K. Father Nelson akanilipia ndege. Mi nikakuja home date 17 June. I landed on 18. Ha! Ni ile, nani aliimba wimbo jumping from?
Jump out the fire.
Ndio hiyo.
From the frying pan into the fire.
The reggae one, eh? Jump out the frying pan, something like that.
Yeah, hiyo. That's what exactly happened to Faith Shimila Murunga.
Hey, mpaka umetaja jina ya katikati.
Yote.
Hey.
What happened?
Mazee jo, ilikuwa ni kama dream. I'm dreaming. Yani hiyo June kuanzia 22nd ilikuwa the darkest day of my life. Kuland Kenya hivi, kupigia my sweet husband na kam. Kitu kama nililand saa 7 ya mchana on 18th June. Kapigia my husband akakuja. Kitu kama 30 to 15 minutes hivi akafika. Tukaingia kwa yellow cab. Tukakuja. All along, nilikuwa, juu nikienda Saudi tulikuwa naishi Kariobangi South. Bwanangu akahama akaenda Tassia. So mi najua ako Tassia. Tunakuja, tunapita Pipeline. Tunapita Tassia. Hii si Umoja. Freddy.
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 Tunamuitanga Fru. Fru. Hii si Umoja. Ati relax. Twende tu, tutaongea. As a good wife, relax. Nika relax kwa gari nzii. Sisi hao. Sasa kitu tulikuwa nasikia tu dere, turn left, turn right, turn left, turn right. Ai, mpaka nikaambia huyu jamaa wa taxi, round hii ukiambiwa turn left, tushukishie hapo, tubebe mizigo tuende home. Juu hii turn left and right zimekuwa mingi, my friend. Kwani Fred unaishi wapi? Ati we relax tu, tunaenda. Nika relax as a good wife, tukaenda. Hey.
Hapo pale alikupeleka is worse.
Kulikaaje?
Hey! Nilimwambia wacha tuende tuishi kwa kijiji. Hapa mimi siwezi kaa.
Hapo it's a new house ama nasema hapo ndio anaishi?
Hapo ndio anaishi. Kuingia hivi, tukapanda stairs. Kuingia, hapana, naambia Fru, Hapa hata watoto wangu hawezi wakakaa. Mi na prefer niende nikae kwa kijiji, lakini si hapa. Acha tu nikwambie ukweli. Niende nikae kwa kanyumba kangu ka mabati. Si hapa. Tukaenda, akaniambia, "Wewe ufika kwa nyumba tutaongea, tutaongea." As a good wife, tufike kwa nyumba kuongea. Kufika kwa nyumba, hii room yenyu ni kubwa.
Hii studio ni kubwa kuliko hiyo nyumba.
Hiyo room ni kubwa sana. Ni mattress ya moko ya, nilipata mattress ya, that thing ni mzuri by the way.
Gani?
Moko. Nalala usingizi mzuri.
Moko is like a straw.
Mattress. Mattress ya moko. Nilipata mattress ya moko. Hiyo tu ndio kitu yenye bwana yangu alinibuyia na nakushukuru sana.
Sarcasm reloaded.
No, ulikuwa ukituma pesa kila mwezi?
Kila mwezi, all my salary. Pesa yenye ningetoka nayo Saudi ni ile yenye ilikuwa kwa kitambaa na ilipotea, 1000 SR na 50 peke yake. Hii ni kiti ya two seater. So nikikaa kwa hii kiti ya two seater, Nakanyaga mattress.
unakanyaga mattress.
Haka ni kajikoni. Hii ni mlango. Nyumba imeisha.
The fruits of Furu's labor.
Nikauliza Fred, How do you eat?
Furu.
Nakulanga kwa hoteli. Okay. How do you shower? Ati nachukuanga tu maji napeleka kwa bafu naoga. Unajua namuuliza hivyo juu sijaona kitu ya kuoga kwa hiyo nyumba. Hakuna kitu ya kuoga. Aya, hizi vyombo hakuna hata kitu ya kuosha vyombo. There's nothing in that house. As a good wife, acha nichukue maji. Nashukurungu Mungu. Hii kitu ni shameful kusema mbele ya watu, lakini wacha tu niseme. Nashukurungu tu Mungu, nikifika hivi Sharjah, ilianza kunyesha.
Aha. Sasa Furu hawezi cheza pesa line.
Furu
Huyu Mungu.
Hakumpatia as a good wife.
As a good wife, God alinitetea.
Oh my God.
As a good wife, Mungu alinitetea hiyo side.
yes.
Na imagine saa hii mimi ndio ningekuwa Karo. Siwafichi. Now, unakulanga kwa hoteli, kuoga, unaweka maji pale, unaosha vyombo vile unaosha, mimi sijui, mimi sijui. Nikauliza Fred, if hii maisha ndio unaishi, what about my kids ushago? Ati niliongea nao juzi, wako salama. Na nikamwambia hapana, kuongea nao hata mimi naweza ongea nao hata even now. How? Wanaishi aje? Wana survive aje? Ati wako tu poa. Okay, fine. Nikanyamaza. Nikamuuliza, before niende Saudi, kumbuka nilikuwa nimefungua Kenchic. So nilikuwa na jiko kubwa ya kuchoma hizo kuku na nyama. Nini, nini, hata mutura nikitaka kuchoma kwa hiyo jiko nitachoma. Nilikuwa na freezer. Nilimtumia hadi do. Nikamwambia juu tuliuza ile freezer ingine, nunua freezer. Akanunua freezer, akanunua fridge. Akanunua, huyu mwanaume nilimtumia mpaka capital ya kufungua biashara, kufungua Kenchic ingine. Nilimtumia mpaka do. Twende tulipe license, twende tufungue account na Kenchic. My friend, me, I can advise anyone, your money, keep it for yourself. If you're working for your money, weka kwa account yako. If you can, weka hapo penye iko. Ama tumia mama yako akule. Now, nikauliza Fred, jiko yangu ya kuchoma nyama iko? Iliibwa. Si Fred, siwache kunichezea.
Furu.
Furu.
Furu anacheza.
Siwache kunichezea.
Ako na story
Anakupima ujinga.
By the way, hiyo ni ujinga alikuwa ananipima Jeff, si uongo. Haya. Nikamuuliza Furu, na jiko yangu ya chipo juu nilikuwa nimemtumia do, nikamwambia nibuyie jiko ya chipo ya 2 in 1.
Mpaka akakutumia picha, I'm sure.
Alituma mpaka ya freezer.
Hey.
Mpaka ya duka vile anaendelea na duka. My friend, hizo vitu zote ziliibwa, jiko ya kuchoma nyama, jiko ya chipo, jiko ya freezer, nini ziliibwa. Now, oh, now I'm coming back. Nimeungua mkono. All I have worked for is not there.
Na bibi mwingine?
Ako na bibi mwingine.
When did you find out?
Ai.
Na nikiwa Saudi, nilikuwa napigiwa simu, video call. To say the truth, sijui ni mapenzi yenyewe, love is blind. Na huyu mtu atengeneze hii sentence isikuwe hivyo. Napigiwa simu, naona my Furu akiwa na mwanamke mnono amemkalia. Unajua Furu wangu hapa hakuna size yake. Now, na imagine hii mwili yote imemfunika. Ako hapo kwa Masai anakatiwa sukuma.
Wakitoka kwa video, si ati ni kitu naambiwa, Fei, nataka tuone bwana yako. Naona wanatoka kwa Masai na kasukuma kao, wanaenda kwa Masai wa duka, wananunua mayai na soda ya Coca-Cola kwa yai ya plastic, wanapanda juu. Nao kwa duka mwenye anani video call ako hii side, but akipanda stairs si naona tu. Yeah, mpaka wanaingia kwa nyumba. Wakifua nguo, Fred anatoka nje anamshika hivi, wanaanika manguo. Naonyeshwa kwa video, but mimi nilikuwa najua atacheza kama yeye. Juu enyewe as a woman nilikuwa na expect kitu kama hiyo ita happen. But sitaki kuweka kwa akili juu najua niko mbali. Yeye anajisaidia but anacheza kama yeye. Kumbe hachezi kama yeye.
Umesema Furu anajisaidia.
Na bado unamtumia pesa.
Alikuwa anakula pesa yangu bwana.
Wewe ni bibi mzuri sana.
Ameninyonya pesa yangu yote bwana.
Advice to people, because you know, ulisema kila siku wanawake wanapanda ndege.
Kila siku.
Bado wanaenda, wanafikiri ati huko the grass is greener.
Yeah, it's not green. It's not a bed of roses ukifika huko. It's work, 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 work. The only thing I can advise ladies wale wanaenda Saudi, before you go, even those agents, please wasaidie wasichana. Kama unajua wenyewe we ni agent straight, saidia msichana afungue account before aende. Ndio pesa yake akuwe anajiwekea kwa account. Ndio kitu kama yenye ilinitokea mimi isitokee huyu msichana. Kitu ya pili, wa agents, kama unajua yeye ni straight, mtu akilia ako na shida, tafadhali saidia mtu. Si ati mtu mkubwa anaweza amka tu siku moja asema anateseka. Agency ya Kenya isaidie wasichana wao Saudi. Kitu ya tatu, tunaomba kama sisi wasichana, okay, mi ni ex Gulf shaghala. But niko hapa kwa kuwakilisha wale wenye wamebaki Saudi. Tafadhali tunaomba mfungulie Mwana wa Mary. Tunataka kujua Mwana wa Mary ako wapi.
Tell us briefly who Mwana wa Mary is.
Yeah, Mwana wa Mary ako wapi? Mwana wa Mary anatetea haki za wanyonge, wasichana wenye kwa Saudi wanaumia. Mwana wa Mary anasaidia watu wengi sana. Yeye halipwi na serikali. Yeye ni yake yake peke yake. So tunaomba Mwana wa Mary, watutolee Mwana wa Mary penye ako.
Na ya kumalizia, unaweza ambia Furu nini?
Furu, popote ulipo, you are a very good man. A very good man. And the woman mwenye atapata Fred atakuwa the luckiest woman.
Bora tu asimtumie mshahara.
Bora tu aache pombe, aache bad company, na afocus, na amwogope Mungu. Amwogope Mungu. No matter what he do, amwogope Mungu.
Jeff, wekea Furu song panya.
Furu, Furu.
Frederick.
Watoto wako aje, by the way?
Watoto wako nyumbani. Nilikuwa nangoja msichana afunge ndio niende niwachukue.
Wako ushago?
Wako ushago.
Uko na watoto wangapi sasa?
Kwa sasa nalea watoto watatu. But watatu wako kwao.
Kwao ni kwa kina?
Niko na watoto sita.
Total, from you?
From four different fathers.
Oh, uko na Furu season 1, season 2, season 3.
It's a long story.
Hiyo ni ya next week
Yeah, it's a very long story. It's a very, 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 very long story.
Faith.
Why I got myself in those four marriages.
Yes.
Yeah.
Four relationships, six children.
Yeah.
Okay. What are you going to do now, Faith? I mean, what are you doing now?
At the moment, I'm doing nothing. I'm depending on well wishers, to say the truth.
I have an idea. You know that you mentioned you can do use Swahili food, the biryanis and stuff.
Yeah.
I think just look for 10 people who can buy from you. Zipackage vizuri. Me, I'm willing to buy at least, depending on how nice it tastes. Unaishi wapi?
Naishi Tasia.
Tasia. Mi naishi hapo Imara Daima. Wewe una deliver. Nikienjoy hivyo hivyo.
Thank you.
Na Nick akienjoy ataambia warafiki wake.
Thank you.
Sio?
Thank you. Yeah, thank you very much.
Sawa, nitachukua namba yako. Mabiriani, biriani. Ulisema sheria, nikichukua sheria mkononi ni kukula spaghetti.
Sheria ni spaghetti inapikwa pamoja na biringanya inakunjwa hivi ndani.
Walai, I will enjoy it.
Or she can be a translator as well.
Yes, there's so many opportunities.
Arabic is quite good.
Yeah, and my dream work or my dream job ni kufungua Kenchic tena. Yeah, I really want that Kenchic. Juu sitaki, nataka a long term solution. Sitaki short term solution. So kama kuna mtu anaweza jitolea anifungulie hiyo Kenchic, I'll be very happy. Najua watoto wangu nitapata school fees, nitapata rent, na mimi mwenyewe nitapata kitu ya kunisaidia kwa maisha yangu.
Hata nimeangalia M-Pesa balance ya Jeff. Atacheza hiyo base.
Kabisa. Na uko kwa social media, sio?
Eh, niko kwa social media.
Uko active sana kwa
Niko very active.
Kama watu wanataka ku get in touch?
Kama watu wanataka ku get in touch, nipatie na my number.
Facebook kwanza na alafu
Facebook naitwa Fauzia Okwaro.
Fauzia.
Okwaro, iko na picha ya crying lady in black.
Fauzia Okwaro on Facebook.
Fauzia Okwaro.
That's Facebook.
Yeah, that's Facebook.
Instagram?
Instagram, Fauzia Okwaro. Niko na picha nimeweka hivi. WhatsApp.
Twitter?
Twitter si Bado sijafika huko Twitter, YouTube sijafika huko.
Oh, bado. Okay.
WhatsApp?
Tutakuja tu polepole. WhatsApp.
Number?
WhatsApp number 0757 04 0136.
Haya. Wewe next week niletee ile chakula ya Kiarabu ni enjoy. Nikuachie do zako.
Thank you.
0757040136.
Yes, that's my number. Faith Shimila Murunga.
And then Fauzia Okwaro.
Fauzia Okwaro in Facebook.
Facebook.
Yeah.
And Instagram.
Instagram, yes.
You know, Faith, you have an incredible story. A lot of people do not, there's a lot of feedback here.
Yeah.
Yeah, and you're also a very good storyteller, even though it's a sad song.
Very sad story.
You managed to, you know, unaweka nini kidogo. Unajua mimi hukuanga emotional, naweza anza kulialia hapa na.
I don't have to.
Yes.
It's not time to cry.
And at least you've let go of those sad memories. Sasa ni kusonga mbele.
Yeah, exactly.
I want to say thank you so much for being part of the show today.
Absolutely, absolutely. Faith, you know, all this week, we've been giving away every day 2,000 shillings, a voucher for Sarit Centre, you know, back to school.
Yes.
Yeah.
Sio?
Yeah.
Na watoto wanarudi shule next week.
Yes.
So Katiba Clyde here has said, hey, why don't we give Faith a 2,000 shilling voucher for today? Did I say something funny, Nick?
You're just happy. That's just joy.